You looked out for your goddamn self when I told you to look out for my brother. Brother.
Oh yeah. Mtambo wa Gongo DJ nakuletea dubwana ili hapa linaitwa One the Line. Wakati wewe mama yako anakuchoma moto mikono yako eti kisa umedokoa finyango za nyama tu, hapa tuna huyu mama mwenye upendo wa kweli kwa wanaye. Wanaye ndiyo roho yake, kila kitu chake. Furaha yake imelala kwenye mikono ya wanaye. Hakuna anachopenda hapa duniani kuliko kuwaona wanaye wakiwa wanacheka. Ni kama waliungana mwili. Akaipa maana ile kauli ya nani kama mama, wakaishi hivyo. Huyu mama ana watoto wawili wa kiume. Wa kwanza anaitwa Lama na wa pili anaitwa Devin. Huyu mwanaye wa kwanza yeye anajishughulisha na mambo ya sanaa, yeye ni mwigizaji. Sasa kuna huyu mwanaye wa pili aitwaye Devin, kamaliza chuo na yupo tu kitaa anang'aza sharubu. Hana kazi yoyote ya kumuingizia kipato, hata bia na ugoro huwa tu anagongea kwa wana. Hali ya kutokuwa na kazi huwa inamuumiza sana. Yaani jamaa na msongo wa mawazo umejaa mpaka usoni. Hali ikampelekea kupatwa na msongo wa mawazo mpaka ilipokuja siku ya leo, siku mbaya kwao, siku ambayo Lama ameelekea kwenye audition ya kutafuta mkali wa kuigiza. Maana nafasi hii ni muhimu sana kwake, hivyo hapaswi kuikosa kwa sababu aliingojea kwa muda mrefu sana. Jamaa ana ndoto ya kuja kuwa muigizaji mkubwa kwenye maigizo ya filamu. Anaamini kupitia shindano hili basi anaweza kupata tobo la kutokea. Huku Devini naye alikuwa ametoka na kwenda kwa Masela kupiga stori. Mama huyu akiwa jikoni anasuuza vyombo, akapigiwa simu na mwanaye Devin. Devini akaanza kwa kumwambia mama yake, "Hello mama, nakupenda sana mamangu." Mama naye akajibu, "Ndiyo mwanangu, najua unanipenda sana na mimi nakupenda pia mwanangu." Mara Devini akaanza kulia huku akisema, "Samani mama." Mamake akamuuliza, "Samani ya nini mwanangu?" Devini akajibu, "Ni samani ya kutokuwa yule mwanao ambaye ulitaka niwe. Umekuwa ukiniombea mimi mwanao usiku na mchana, huku ukitarajia kuna siku nitapata kazi na kuja kubadilisha maisha duni tunayoishi hapo nyumbani. Japo nimepambana sana lakini imeshindikana." Mama akamuuliza Devin, "Kwani uko wapi mwanangu?" Devini akasema, "Usijali mama, mimi mwanao nakupenda sana, na ili wala sio kosa lako mama, ila kinachoniuma ni kuwa huenda usinione tena mimi mwanao, maana dunia imenielemea." Na kisha akakata simu. Mama akaamua kuwapigia simu polisi kama wanaweza kumwokoa mwanaye. Akaanza kutoa maelezo ya kuwa mwanaye kampigia simu muda si mrefu, na maneno aliyokuwa akiyaongea yanampa hofu. Halafu alikuwa akiyaongea maneno hayo huku akilia. Hii inaonyesha kuna jambo aliko sawa kwake, na ukizingatia mwanaye huyu amekuwa akipitia changamoto ya kuwa na msongo wa mawazo na amekuwa akijaribu kujiua mara kadhaa. Polisi wakasema sawa, watalifanyia kazi, ila ni baada ya masaa 2. Mama akazidi kugalauka baada ya kuambiwa na polisi kuwa asubiri baada ya masaa 2 ndipo polisi wataenda kumsaidia mwanaye. Mama akawaambia, yani mwanangu anataka kujiua muda huu, ninyi mnasema mtaenda kumuokoa baada ya masaa 2. Hivi hayo mabichwa yenu yana akili kweli? Ama huko shuleni mlienda kusomea ujinga? Washenzi wakubwa nyie. Kisha mama akakata simu. Mama akaona ampigie mwanaye Lama ambaye kaenda kwenye audition. Akaanza kwa kumwambia, "Halo mwanangu, samani sana mwanangu, najua umeenda kwenye audition. Mdogo wako huku kanipigia simu na inaonyesha yupo sawa, nahisi anaweza kujidhuru muda wowote. Kwa sasa wewe ndiyo tumaini langu pekee, naomba ukamsaidie mdogo wako." Jamaa akamwambia mama yake asiwe na shaka, mdogo wake hawezi kujidhuru, ila mama akazidi kusisitiza, "Na kuomba mwanangu, na kuomba uende ukamwangalie mdogo wako." Hatimaye jamaa akamwambia mama yake, "Sawa mama, nitafanya hivyo." Ila sasa kimbembe kinakuja, muda wa kuanza audition umekaribia. Nini afanye? Akaona hebu kwanza ingie ndani aone kinachoendelea. Ile kufika tu kama bahati jina lake linaitwa, basi akaenda moja kwa moja stejini. Huku upande wa pili kule kwa Devini ambaye anataka kujitoa uhai. Kumbe polisi walienda muda ule ule baada ya mama kuwatukana na kuwaambia kwamba wanajijali wao kuliko maisha ya watu wengine. Wakafanikiwa kumwokoa na kumkimbiza hospitali haraka. Tukirudi tena kule stejini kwa kaka yake Devin, Jamaa bado anaendelea kuperform mbele ya majaji, na hatimaye baada ya audition kuisha, jamaa akaibuka mshindi. Ile kufika nyumbani, anashangaa mdogo wake yuko hapo nyumbani amepoa kama mkojo wa ngedere. Lama akampa pole mdogo wake na kumwambia kuwa hilo ni jaribu lako ya kupasa ulishinde, na wakati mwingine upitiapo magumu, basi tumia hicho kichwa chako kufikiri na si kufugia nywele. Mdogo wake akacheka na kumwambia sawa kaka. Mama naye akasogea walipo wanaye, kisha akamwambia mtoto wake Devini aliyetaka kujiua, usikate tamaa mwanangu, wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Ipo neema ya Mungu juu yako inakuja. Endelea kupambana bila kuchoka. Pia usiache kumkumbusha Mungu kwenye kila hitaji lako, maana yeye ndiye muweza wa yote. Kwenye maisha unaweza kuwa mtu yoyote muda wowote. Najua kwa sasa hauna kitu mwanangu, ila muda wowote unaweza kuwa nacho. Basi furahi karudi ndani ya nyumba kama zamani. Mama akawaambia, jiandaeni wanangu, twendeni kitambaa cheupe tukajipongeze. Na huu ndo mwisho wa Dubwana hili. Chao.